Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sungu Simba wetu wa Mawahabi, wazee wote wetu wa Mwanza, maasatidha, maustadhi, marafiki zangu, wenzangu, wanafunzi wa mama mliohudhuria kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kabla sijaingia chuoni, leo ni siku ya kusomesha kama Sheikh Sululu alivyotuambia tusomeshe, lakini kabla sijasomesha nataka nimpe zawadi Sheikh Sululu. Sheikh Sululu, wewe ni katika watu wa peponi insha Allah taala. Nani amekwambia haya maneno? Fungua kitabu I'anatu Talibin, juzuu ya 3 ukurasa 608. Al-Imam Al-Ma'ruf Al-Karkhi anakwambia man hayya liajli maulidi nabiyyi ta'aman wa jamaa ikhwanan wa awqada sirajan wa ta'attara wa tajammala ta'dhiman limaulidi nabiyyi sallallahu alayhi wasallam hasharahu Allah ta'ala minan nabiyyin. Al-Imam Al-Ma'ruf Al-Karkhi, mwanamjua Imamu Al-Ma'ruf Al-Karkhi ni nani? Twende katika kitabu Siyaru A'lami Nubala cha Al-Imam Dhahabi rahimahullah. Al-Imam Dhahabi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, anamsifu Al-Imam Al-Ma'ruf Al-Karkhi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala mujalladi wa 9 ukurasa 344. Swali Mtume anasema la yazalu li ahli al-Madina ala khairi ma baqiya fihi ma'rufu al-Karkhi. Anasema watu wa Madina hawajawata kuwa ni watu wana kheri maadamu wapo na mtu anaitwa al-Imamu al-Ma'rufu al-Karkhi. Anayesema maneno haya ni al-Imamu Dhahabi. Sasa mtu huyu wa kheri ambaye Madina yote imekuwa kheri kwa ajili yake, ndiye anakwambia Sheikh Sululu leo, anakwambia yoyote mwenye kuandaa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad akawa ni mwenye kukusanya wandugu Waislamu kama tulivyokusanyika hapa leo Shamsia Kirumba kwa ajili ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa auqada sirajan, na akatuashia mataa na nuru. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wa ta'attara wa tajammala, na akatufanyia mazuri, kila namna ya mazuri, ta'dhiman limaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kutukuza maulidi ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Al-Ma'ruf Al-Karkhi anakwambia hasharaka Allahu ma'a nabiyina insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na atakufufua pamoja na mitume insha Allah taala. Turudi kwa wote waliohudhuria, na wao wako wapi? Mliohudhuria ndugu zangu nyote, mtakuwa katika Jannatul Firdaus insha Allah taala. Nani anayesema maneno haya? Ni Al-Imam Al-Junayd Al-Baghdadi rahimahullah. Al-Imam Al-Junayd Al-Baghdadi ni nani huyu? Twende kwa Al-Imam Ibn Taymiyyah atueleze man huwa Al-Imam Al-Junayd. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah fi kitabihi Majmu' al-Fatawa mujalladi wa 5 ukurasa 321. Swali ya Mtume. Qala wal-Junayd, na Imam al-Junayd wa amthalihi, na mfano wake, min a'immati al-huda, ni katika wale maulama walioongoka. Imamu Ibn Taymiyyah anakwambia huyo al-Imam al-Junayd ndiye katika wale maulama walioongoka, ndio mawali wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Ibn Taymiyyah anakwambia wa man khalafahu, na atakayekwenda kinyume na Imam al-Junayd fa huwa min ahli al-bid'ah, huyo ni mtu wa bid'a huyo. Sasa Imam al-Junayd anakwambia nini mliohudhuria? Man Hadhara maulida nabii sallallahu alaihi wasallam, aliyehudhuria katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa adhama qadarahu, na akakitukuza cheo cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam al-Junayd anakwambia faqad faza bil imani, huyo ndiye alifaulu katika imani. Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Kumbe sote tuliohudhuria hapa ni waja wenye imani. Maadamu tuna imani, lazima tutakuwa janna na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu mliohudhuria hapa leo, ni jambo kubwa lililofanyika hapa. Tumekuja kutoka sehemu tofauti kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyotuletea, nao ni neema ya kutuletea Mtume Muhammad. Hakuna neema ndugu zangu, hakuna neema yoyote kubwa kushinda neema ya kumpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani anatuambia Mtume ni neema kubwa? Tunarudi katika Al-Qur'an Al-Karim, Suratu Ali Imran aya 164. Sote ni Mtume. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina, Mwenyezi Mungu amewafanyia zema waumini. Allah ametufanyia mambo mazuri, mambo mema. Jambo gani Mwenyezi Mungu aliyotufanyia? Idh ba'atha fihim rasula, wakati alipotuletea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Bwana Mtume alikuja vipi? Alizaliwa, kazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe kuzaliwa kwake Bwana Mtume ndio neema kubwa tuliyopata sisi Waislamu. Hii ndio neema kubwa sana. Hakuna neema kubwa kama neema ya kumpata Bwana Mtume Muhammad. Ndio wa kwanza waliokusanyika kwa ajili ya kuishukuru neema ya kumpata Mtume ni maswahaba, si watu wa Mwanza, ni maswahaba. Maswahaba ndio wa kwanza waliosherehekea kwa maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma kitabu cha Imamu Ibn Taymiyyah, Iqtidau Sirati Almustaqima, ukurasa 303. Anasema nini shekhe huyu jamani? Asema anna al-ansara, maanswari. Maanswari ni nani? Ni maswahaba wa Mtume Muhammad, wale waliomnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maanswari hawa walifanya jambo gani? Imam Ibn Taymiyyah anasema kabla kudumi nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina, kabla Bwana Mtume hajaja Madina, maanswari walikashura, waliitana shura, wakasema jamaa, neema ya Mtume Muhammad ni kubwa, kumpata Bwana Mtume ndio neema kubwa. Hebu tutague siku tukusanyikane, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea huyu nani? Mtume Muhammad. Watu gani hao? Maswahaba, tena maanswari waliobashiriwa pepo na Mtume. Wanakaa wanakusanyikana, wanasema jamaa, tupangeni siku, haiwezekani mtu mtukufu kama huyu tuliyempata, lazima tukusanyikane. Wakakaa shura maswahaba. Walipokaa shura wakatoa rai, mmoja akasema basi tukusanyikane siku ya Jumamosi. Wakasema siku ya Jumamosi ni siku ya Mayahudi, hatuwezi kukusanyikana Jumamosi. Wakasema Jumapili, wengine wakasema Jumapili, wakasema haiwezekani, ni siku ya Manaswara. Wakasema basi tukusanyikane siku ya Ijumaa, yaumul aruba. Siku gani? Ya Ijumaa. Walikusanyika katika nyumba ya Saad bin Zurara. Maswahaba waliitana maanswari wote, jamaa, leo tunamfurahikia Mtume, tunafurahika kwa ujio wa nani? Wa Mtume Muhammad, katika nyumba ya sahaba Saad ibn Zurara. Fadhabahat shatu, wakachinja mbuzi. Masahaba wanachinja mbuzi kwa ajili ya kumfurahikia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa baraka ya Mtume, mbuzi mmoja fakafatuhum, wakatosheleza watu wote, wakala mbuzi mmoja.
Sallu ala nabi.
Kumbe kukusanyika pamoja kwa ajili ya kutaja utukufu wa Bwana Mtume hatujaanza sie jamani, walianza nani? Maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio anaulizwa al-Imamu Ibn Hajar. Imamu Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithia ukurasa 267 anaulizwa, ma hukmu al-ijtimai li ajli maulidi nabii, hii hukumu ya watu kukusanyika waitane, kina kusoma kutoka Kenya, kina Sheikh Fadhil kutoka Burundi, hii toka wapi wapi hii itoka wapi? Aulizwa al-Imamu Ibn al-Hajar, anaulizwa suala hili, akasema Imamu Ibn Hajar, al-ijtimau liajli maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam sunna. Hey, kukusanyika kwa ajili ya maulidi ya mtume ni nini? Ni sunna. Sasa imamu mkubwa mcha Mungu Ibn Hajar al-Asqalani na Ibn Hajar al-Haytami wanatuambia kukusanyika watu ni sunna. Wewe elimu ya robo kilo sema ni bid'a. Inna lillahi sayyidina wa habibuna Sayyid Muhammad al-Bin alikuwa anamsema akisema, ikiwa mwenye kusema na wazimu, mwenye kusikia kuona nini? Kuona akili. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani anakuambia maulidi ni sunna, wewe unasema ni bid'a. Kukusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa sana. Maswahaba ndio wa kwanza waliokusanyika, tena walikusanyika wakayasifu maulidi ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma kitabu kinaitwa Zadul Maad cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ukurasa 708. Anasema nini Ibn al-Qayyim al-Jawziyya? Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema wa kwanza kuyasifu maulidi ya Mtume tena mbele ya maswahaba si chini ya maswahaba 80,000. Maswahaba wajazana wanasikia maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Anaisifu ni nani? Ni ami yake Mtume Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ibn Abdul Muttalib ndiyo wa kwanza amwambia Bwana Mtume, nipe ruhusa bwana, nataka nikusifu mimi, siwezi kukaa hivi hivi ya Rasulullah. Bwana Mtume amwambia fanya ya Rasulullah. Na wewe Bwana Mtume ulipozaliwa, maulidi ya nani hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwambia Bwana Mtume Muhammad, ulipozaliwa asharakatil ardhu, ulimwengu ulizaga nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama leo Mwanza inavyotoa nuru, tizama watu wanaokuwa na furaha, kumbe ni nuru ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya anaambia Bwana Mtume mbele yake, mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia wa anta lamma ulidta asharakatil ardhu, Bwana Mtume wewe ulipozaliwa ulimwengu uling'ara kwa nuru yako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hassan ibn Thabit, na yeye naye maulidi yake huyu aliyasifu maulidi ya Mtume akiwa na huzuni wakati wa msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe maswahaba walikuwa wana maulidi yao. Hassan ibn Thabit, soma kitabu As-Siyar li Ibn Hisham juzuu ya 4 ukurasa 215. Swali ni Mtume. Al-Imam Ibn Hisham, mwanachuoni mkubwa wa Saira, anasema Hassan ibn Thabit, Bwana Mtume amekufa, yualia, anatokwa na mashairi, asema wa masjidun falmuhishatun lifaqdihi khalaun lahu fihi maqamun wa maq'adu. Al-Imam Sayyidina Hassan ibn Thabit anasifu Bwana Mtume, anaambia ya Rasulullah, msikiti utakumisi ya Rasulullah, msikiti utakumisi ya Rasulullah, watu watakumisi ya Rasulullah. Diyarun wa sur'atun wa maulidun, na tutayamisi maulidi yako Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Anazungumza haya, machozi yanamtoka. Bwana Mtume, tutayamisi maulidi yako. Kumbe walikuwa wakisoma maulidi na nani? Mtume ishakufa. Sasa Mtume, ndugu zangu, haya mambo yana asili, haya mambo yana asili, mambo haya ni mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu awalipe wema wazee wetu waliotuwekea mambo kama haya, ni mambo makubwa sana. Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Jazari, mwanachuoni wa karne ya saba, ana kitabu chake cha maulidi special anamtungia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakiita Arfu Taarifi bil Maulidi Sharif. Allahu akbar! Mwanachuoni mkubwa, bingwa Alhafidh, mwanachuoni mkubwa karne ya saba huko, aeleza masala ya maulidi ya nani, asema nini? Ukurasa 23 asema kana ahlu Makka, walikuwa watu wa Makka. Watu wa Makka walikuwa wanafanya nini? Yakharujuna ila makani wiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, wanatoka kwenda ile sehemu aliyozaliwa nani? Kumbe maulidi yalikuwa Maka bwana, Mashaka Kiruba yalikuwa wapi? Tena masahaba, watu wema waliotangulia, salafu na swaleh, atuambia wanatoka kila mwaka, yakhrujuna fi kulli am, wanatoka kila nini, kila mwaka, ila makani wiladati nabii, kwenda katika sehemu waliozaliwa nani? Wanatoka watu wa Maka mji mzima kwenda kwenye sehemu waliozaliwa Bwana Mtume. Wayahtafiluna, wanasherehekea maulidi ya nani? Bwana Mtume, ihtifalan kabiran. Tena asema wanasherehekea hafla kubwa mno, wanasherehekea hafla kubwa mno. Imamu Ibnu Kathir, Imamu Ibnu Kathir, ndugu zangu, mwanafunzi wa Ibnu Taymiyyah, katika kitabu chake Albidaya wa Nihaya mujalladi wa 13 ukurasa 120. Swalieni Mtume. Anasema nini Ibnu Kathiri? Asema watu wema wa zamani waliomcha Mungu walikuwa wakiyafanya maulidi. Tena waliokuwa wakiyafanya maulidi watu wa zamani walikuwa ni watu wenye elimu, kana aliman adilan, walikuwa ni watu wenye elimu, watu wachaji Mungu, watu wenye akili. Kumbe wanaofanya maulidi ni watu wenye nini? Akili. Swaleni Mtume. Wanaosoma maulidi ni watu wenye akili, watu wenye elimu, watu wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ibn Kathir asema sio kwa walikuwa wakichinja mbuzi moja mbili bwana, watu wenye akili, watu wakubwa wa zamani, Sheikh Sululu, walikuwa wakichinja mbuzi wangapi? Walikuwa kanu yadhbahuna 5000 ghanam, wakichinja mbuzi 5,000. Swaleni Mtume. Wanachinja mbuzi kwa ajili ya Mtume. Jamani, Mtume ana israfu bwana, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad. Fanya utakavyofanya, lakini huwezi kulipa utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Haya ni machache sana. Ndio Muhammad ibn Najib al-Muti' mukammilu al-majmu' ya Imam an-Nawawi. Al-Imam Muhammad ibn Najib al-Muti' aliyekuja kuikamilisha kitabu cha Al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi ana kitabu chake anakiita Majmuu Sharh al-Muhadhab. Majmuu Sharh, alipokufa ilikuwa bado hajakamilisha. Mwanafunzi wake Muhammad Najib al-Muti akaja akakikamilisha. Jamaa, si mchezo bwana. Unakuja kukamilisha kitabu cha shekhe lako Al-Imam an-Nawawi. Asema nini huyu? Asema as-sahabatu ya qaum kanu ala maulidin daima, masahaba walikuwa wakisoma maulidi siku zote. Wacha maulidi ya Kirumba mwaka kwa mwaka, siku zote masahaba wakisoma maulidi. As-sahabatu ya qaum kanu ala maulidin daim, walikuwa wanasoma maulidi siku zote masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ibn Kathir atuambia walikuwa watu wema waliopita, watu wema waliopita.
Cheni zenu basi.
Imamu Ibn Kathir karne ya saba na sita atueleza habari za huko za karne ya nyuma. Kumbe haya mambo yalikuwepo kutoka zamani. Mbuzi 5,000 wakichinjwa, kuku ni wangapi? Asharatu alafi dajaja, kuku ni 10,000 kwa Mtume.
Wasallam. Sasa mliokuja katika maulidi, nyinyi ndio Waislamu wa kweli, ndio watu wenye imani, ndio watu mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anasema maneno haya jamaa? Ni al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Qastallani, Sheikh Sahihi al-Bukhari, mwanachuoni aliyesherehesha Sahihi al-Bukhari katika kitabu chake Al-Mawahib al-Laduniya, juzuu ya kwanza ukurasa 147. Swaleni Mtume. Anasema nini huyu mwanachuoni? Nawaambia kila siku hao wazee hawajapotea jamaa. Tunatakiwa wazee wetu tuwabusu miguu, watuwekee mambo mazuri wazee hawa. Tunatakiwa tuwafanyie hikma kila siku, tuwaombe dua. Hatungeyapata haya ikiwa si wao. Leo kuna watu wanaoita wazee wao wazee wa bid'a wapotea, inna lillahi. Lakini wazee walikuwa ni watu wema, ndugu zangu. Imamu Muhammad Ahmad bin Muhammad al-Qastallani aliyesherehesha Sahihi al-Bukhari. Unafikiria ni mchezo? Mtu aje aishereheshe, anasherehesha maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanachuoni aliyoiva, aliyoshiba kiasi gani huyo? Anasema nini huyu? Wala zala ahlul islami, hawajawacha wenye Uislamu. Kumbe wenye Uislamu hawajawacha kufanya nini? Yahtafiluna bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala rasulillah.
Wenye Uislamu hawajawacha kuyasherehekea maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayadharuna surura, na wanaonyesha furaha zao. Leo ni furaha gani ndugu zangu tumezipata hapa? Hata yule mwenye shida leo shida zake zimekwisha, kweli urongo? Yule mwenye stress zake zimeondoka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unafikiria mzee kama yule anasoma atri kwa lugha ile, lugha inakwenda hivi mpaka unasikia watu na Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Jamani, si mchezo. Kumbe ni wazee walikuwa wanajua wanachokifanya. Wala zala ahlul islami, hawajawacha wenye Uislamu kufanya nini? Wenye Uislamu ndio sisi jamani, sisi ndio wenye Uislamu wa kweli wa uhakika. Yahtafiluna bimaulidi nabii, tunasherehekea maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayadharuna surura, na tunaonyesha furaha. Wallahi, kila mmoja yacheka, kila mmoja una furaha, kila mmoja yuko na bashasha kwa ajili ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akaendelea kusema wa min khawasihi, katika faida ya maulidi nini? Annahu amanu. Wanaosoma maulidi wanapata nini? Allah. Hii ndio faida ya maulidi. Wewe ukitaka kuwa na amani, soma maulidi. Ndio hata hebu angalieni, hata serikali inajua wenye amani ni watu gani. Haiulizi bwana. Serikali yenyewe inajua wenye amani ni watu wa maulidi, ama sio bwana? Hii ndio maana ya maulidi. Ndio maulama wataji Mungu wakasema wa min khawasihi annahu amanu fi dhalika al'am, mwaka mzima tutakuwa na amani Kirumba hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamaliza kusema wayadhharu alaihim min barakatihi, na watapata baraka kubwa sana. Ukitaka kazi zako zifaulu, ukitaka watoto wako wafaulu, ukitaka mke wako awe mzuri, mswalie nani? Weka kikao cha maulidi nyumbani baba, usikwende mahali pengine. Wewe utakufungua biashara yako, mswalie Mtume. Ndiyo Mama Aisha, mama yetu, mke Bwana Mtume Muhammad, hadithi aliyotaja al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Jala'ul Afham ukurasa 177, asema nini Mama Aisha? Allahu akbar, zayyinu majalisakum bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, vikao vizuri za pambwa na swala ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka mambo yako yenu yafaulu, ndugu zangu, ni kuweka vikao vya maulidi. Ndio maana wazee wetu walikuwa wana akili. Harusi zetu hazifanyi bila ya nini? Ya maulidi. Ndio pale watoto wakizaliwa wanakuwa watoto wema, kina Sheikh Sungusungu, kina Ratul Akhdari na wengineo, kwa sababu wazee wao ni watu gani? Watu walikuwa wakifanya wazee ni mambo makubwa tena yenye kheri.
Umeshiba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nataka nimalizie kitu kimoja. Mwanza yetu hii leo ina nuru kubwa. Tunaye Sheikh Hassan Kabeke hapa, ambaye kwamba nuru hii tulionayo hapa, kuna aliyotuletea nuru hii si mwingine ni Said Muhammad bin Abdullah Albiri, Alimamu Rahim. Lazima tumkumbukeni. Mwanza ilikuwa zamani ilikuwa na nuru, ikaja ikaingiliwa, ikazimwa. Kuja Alhabibu Said Muhammad Albiri, nuru ikafufuka. Na haya Sheikh Kabeke leo ambaye yuko mbele hapa, kaambiwa na mwenyewe, utashinda baba Amorogo bwana. Huyu ni mtu wa kuachwa? Ndugu zangu, mtu kama huyu katuachia mahaba makubwa sana ndani ya Mwanza. Kalipa jina Baladul Habibi, mji wa wenye mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wanatwarika, mashehe wenzangu, tupendane kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupendane kwa ajili ya Allah. Twarika yetu
Sallallahu ala hey Muhammadi.
sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya Mtume hayo ungeyapataje ikiwa si maulidi hayo? Angalieni Mtume Said Muhammad Albiri, ndugu zangu, ametuwekea mahaba ulimwengu mzima. Kila unapokwenda wewe ni mpenzi, una mpenzi pale mahali. Leo niko Mwanza, mimi najihisi niko nyumbani. Shekhe wetu Sheikh Kabeke hapa, shekhe wa mkoa, mahaba haya tulionayo ni Ustadh Muhammad Albiri. Kuja Mwanza, mimi wa kwanza kunileta Mwanza ni yeye. Akaniambia kusoma, twende ukaone Mwanza maendeleo. Nikaja, nimekuja hapa bila pasipoti, bila ID. Angalia utukufu na karama za nani? Za Ustadh Muhammad. Twende Ustadh, sina pasipoti, twende nifuata. Watu waliokuwa wanajua walikuwa ni watu wa Mungu. Idha aradu arada, wakitaka na Mungu hutaka. Baba walimwambia wewe Sheikh Hassan utashinda utapata, na amepata. Sasa mtu kama huyu ndugu yangu katuwekea mahaba makubwa. Wana tarika, tupendaneni inshallah, tupendaneni, na hakuna kamili. Kamilifu ni nani? Kamili ni Mungu. Ndugu zangu, tusameheaneni kati yetu. Hakuna mkamilifu jamaa, mkamilifu ni Mungu. Raha hii ya maulidi leo Mwanza kuna ng'ara, tusitambue, tusiwape tena nguvu wale wengine kuja kutuharibia. Ikiwa sisi hatutashikana, hatutapendana, tutakuja kufeli. Neema kama hii tuichunge, mashehe zangu. Na alhamdulillah leo neema, maimamu tarika, shekhe wa kata tarika, twende mpaka shekhe wa mkoa tarika, soleni Mtume. Neema hiyo, neema ya maulidi ndugu yangu. Ustadh Muhammad raha yake kule alipo, tuna imani kwamba yuwaona kila kitu kwa dalili cha kitabu tosha. Leo maulidi itafika siku yake, ayaona kila kitu ndugu zangu. Kwa hiyo furaha yetu ni kushikana na kupendana na kusameheana ili twende mbele, tusonge mbele, tusikubali kugawanyishwa. Sisi ni wamoja, mahaba yetu ni mamoja. Angalia Ustadh Muhammad katuwekea nembo ya Majmaul Ahbab, ama sio shekhe? Ili ni mkusanyiko wa vipenzi duniani. Majmaul Ahbab ni mkusanyiko wa vipenzi. Aliyoko Mwanza ana kipenzi chake Nakuru, Sheikh kusoma. Aliyoko Nakuru ana kipenzi chake Ulaya, kila mahali. Haya ni mahaba aliyotuwekea ndani Sheikh Kabeke bwana. Ni Said Muhammad bin Abdallah Albiri, Mungu amrehemu. Leo tunaomba ndugu zangu tushikane, tupendaneni kama tulivyoachiwa Majmaul Ahbab, kwa sababu sisi wote ni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Kila mahali kuna mpenzi, na sisi mpenzi wetu hapa mkubwa, kiongozi chetu, mlezi wa Majmaul Ahbab ni Sheikh Kabeke huyu hapa. Huyu ndiye lazima awe mlezi, kwa sababu Ustadh Muhammad kamwachia yeye huyu, kampenda sana, kamuonyesha karama no. Na leo katika karama kubwa ni Sheikh wa mkoa. Haya kutoka kwake Ustadh Muhammad bin Abdallah. Na sote inshallah taala, ndugu zangu, tutaomba kwa baraka ya Mtume kama tulivyokusanyika hapa Kirumba, Tukusanyike na Mtume peponi inshallah. Ya Allah, tunakuomba tukusanye na Bwana Mtume Muhammad, tukiingia peponi na matwari, tutaingia peponi na matwari. Malizie kitabu kimoja hapa, tutakoma inshallah taala. Wacha niwachie shekhe wangu Kabeke, niache, itakuja katika maulidi ya Sheikh Hassan Kabeke. Mimi maulidi nayalika mimi, sio yeye anialike, najialika mwenyewe kwa sababu hapa ni kwangu. Maadamu ni baladul habibi na mimi ni kwangu Sheikh Kabeke. Kwa hivyo maulidi yako ya Sheikh ya mkoa nitakuwa mimi tena si peke yangu, na watu kadhaa kutoka Nakuru inshallah. Tuje tuwasherekee, tukaeni pamoja kimahaba, kimapenzi, ili twarika yetu isonge mbele inshallah taala. Mwenyezi Mungu awabariki kila mwenye haja, Mwenyezi Mungu ampatie, asiyokuwa na mke Mungu ampe, mmoja ampe wawili, wawili watatu, watatu wanne. Wanawake Mwenyezi Mungu awape kheri, awatilie baraka na waume zenu, awaongoze watoto wenu, alete kheri na kheri na kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah. Muhammad wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. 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 جاء بالهدى نال بالمنهاج. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
Tumswalieni Mtume, sallu ala nabi, sallu ala rasulillah. Nafikiri ndio mmesikia.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.